Sisi namshukuru Allah tumemaliza mchezo salama salmini, hakuna mchezaji aliyeumia, hakuna mchezaji ambaye ana majeruhi. Japo ndio hivyo sasa, hatuwezi kusema kwamba eti mchezaji si nini, ila tunachoshukuru kwamba pointi tatu tumezipata, na nilisema mara ya kwanza kwamba hapa tumefuata pointi tatu, hatujafuata chochote zaidi ya pointi tatu. Tunachoshukuru tumezipata pointi tatu na tunashukuru alhamdulillah tumepata pointi tatu. Tunachowaza hapa ni mechi ya Jumapili ijayo tarehe 16. Tunachoshukuru hicho. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie Allah mechi ya tarehe 13 tuweze kushinda inshallah. Yaani kama wenyewe walikuwa wanawaza kwamba leo Baleke ataumia, basi maombi yao yamefeli, kwa sababu sisi tulikuwa tunawaza kwamba leo Baleke asicheze kabisa. Kwa sababu leo nilisema mwanzo kwamba tumeweka kikosi cha tatu, sio cha pili tena, maana ni cha tatu. Kwa sababu kwamba tulikuwa tunacheza na kikosi cha tatu, sio cha kwanza wala cha pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Alhamdulillah, pointi tatu tumezichukua Mbarali hapa.
Kamuku katika mchezo leo.
Jamani.
Wakae.
Yaani kwamba tukizungumzia tarehe 16 kwamba tuweze kuzungumzia kwamba wenyewe kama wenyewe wanavyosema kwamba tarehe 16 pointi tatu wanachukua, na sisi tunasema kwamba pointi tatu tunachukua kwa wenyewe, waweze kuchukua pointi tatu kwetu.
Mtajie mchezaji mmoja ambaye amekosha katika kikosi cha leo.
Kwa leo yani aise. Sijui nisemeje. Mzamiru. Aise Mzamiru ameperform vizuri kwa sababu Mzamiru anakuja. Yani tukizungumzia mchezaji, yani tukizungumzia kiungo punda. Tunaweza Mzamiru kwa mimi yani, sijui kwa wengine, ila kwa mimi Mzamiru amenikosha sana. Sijui kwa nani wengine.
Kwa mara ya kwanza Ali Salim amekaa golini huko katika mchezo mgumu wa dhidi ya Ihefu. Kiwango chake umekionaje?
Nilisahau na hapo jamani. Jamani nilisahau na hapo. Ali Salim popote ulipo, kijana mdogo. Kijana yani damu inachemka vizuri yani.
Mwenye miaka 6.
Kwamba yani
Ana miaka 6.
kama kocha anakuwa anamwamini hivi, ni kipa ambaye yani anaweza kufanya mazuri na akaendelea kufanya mazuri, kwa sababu kama leo kuna makipa yani kama kuna mashabiki walijua kama Ali Salim leo hatofanya vizuri, wenyewe wameshuhudia, kwa sababu sisi mashabiki waga tuna pressure kubwa sana ya kupaniki. Ila kwa leo bwana Manula pumzike, Kakolanyo pumzike, mdogo wenu anafanya kazi vizuri na amefanya kazi vizuri. Ameifanya kazi yake.